Mnakaya TV.
Wote wameshafika Uturuki na wameshaanza kazi. Hata mwalimu Robertinho vile vile anafika hii leo Uturuki kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema timu iko kwa mafungu mafungu, nipende kuwaambia tu kwamba mnyama sasa ameshakamilika, timu yote ipo Uturuki na maisha yanaendelea. Jana tumeshusha mashine kutoka Brazil, nyanda wa boli, nyanda kweli kweli, Jefferson Luiz Oliveira, bonge moja la kipa ambaye tunaamini atakwenda kuisaidia Simba pakubwa sana kwenye azma yetu ya kupigania ubingwa msimu huu, lakini vile vile kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Nimeona hapo kuna Oliveira, ana uhusiano wowote na kocha wenu?
Sisi wa Brazil hayo ndiyo majina yetu. Kama wewe Yusuf Mkule, lakini ukienda Matombo utakutana kuna mtu mwingine anaitwa Omar Mkule. Ni majina tu hayo, kama alivyo majina ya Kibasi ndivyo yalivyo majina yetu ya Kireno.
Naam, na ndio tumeshafunga usajili rasmi Simba Sports.
Barabara. Kwa wanaoingia sasa hapa tumefunga, lakini kwa kuwa hela tunayo, lolote linaweza likatokea tukamnunua yote hapa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu, dirisha la usajili liko wazi na fedha bado ipo na mwenye hela hapangiwi cha kutumia. Kwa hiyo tunaweza tukafanya chochote, lakini mpaka sasa ninachoweza kufikiria kwamba 99% ya wale ambao tulikuwa tumewakusudia tumeshawapata na wameshaanza kazi.
Ukienda katika listi ya wachezaji wenu wa kigeni inaonekana namba pengine ni kubwa. Vipi wale kuna italazimika Simba muweze kuwapiga kalamu nyekundu baadhi ya wachezaji. Hili linafanyika pengine?
Ya tulichofanya awali ni kukusanya tu kwanza majembe, kukusanya silaha tuwe nao, alafu baada ya hapo sasa tutaangalia kanuni zinasemaje ili tufanye kulingana na matakwa ya kanuni. Kwa hiyo tumeshamaliza, tumeshakusanya wale wote ambao tulikuwa tunawahitaji. Kwa hiyo wale wengine ambao tutaona kwa namna yoyote wamezidi, basi maamuzi sahihi yatafanyika. Lakini kwenye kuunganisha hapo hapo na swali lako, saa 4 kamili asubuhi ya leo tuna taarifa kuhusiana na mchezaji mmoja wa Simba, itapatikana kupitia Simba App.
Karibu Mnakaya TV.